Hi guys, welcome to my YouTube channel. My name is Mary Mary. Guys, if it is your first time to come across with my channel, do for me a favor. Just subscribe, comment, like and share with your friend. Guys, ukifika kwa mwajiri wako, kuna vitu anakupea, anakuambia uende utupe. Hizi vitu akikupea akwambia enda utupe, na unaona hizi vitu haingekuwa atupe, unaona zinakufurahisha. Usiogope kumwambia akupee. Usiogope kumwambia akupee, mwambie tu hii sinichukue hii, naona iko tu sawa na mimi. Akikupea, my friend, usiende ukachanganye na vitu zako. Unaona ile bag yenye ulitoka nayo Kenya, hiyo bag yenye ulitoka nayo kwenu, usichanganye hizo vitu hapo ndani, hata kama itakuwa kubwa aje ama kuna nafasi ya kuweka, usichanganye na vitu zako. Unaweka kwa hiyo karatasi ya karatasi nyeusi, unaweka kwa hiyo karatasi nyeusi yenye wanakuambia ni ya kuweka matakataka, uende utupe. Hizo vitu pia ni matakataka juu alikuwa anataka kutupa. Pia weka hapo kwa hizo matakataka, kwa hiyo karatasi ya matakataka sasa. Weka hapo. Ukiweka hapo, weka tu hapo kando, usichanganye na vitu zako. Hiyo ni kukua mjanja. Hao watu si wazuri. Ama akikataa kukupea, ama ukiogopa kufanya nini? Kumwambia. Usipeleke nje tu, umeenda kupeleka nje kutupa, halafu urudi nazo kama hakuoni ufiche. Unajua wanajifanyanga hawakumbuki. Atasahau kama si yeye. Hatajua. Atasema uliiba. Atasahau kama hakuwa ametupa. Atasahau. Akuite wewe ni mwizi. Utaitwa mwizi na hujaiba. Lazima umwambie hii kitu iko sawa na mimi. Juu ukienda ukificha, siku yenye utarudi nyumbani atasema ulikuwa umeiba. Unajua lazima wataangalia hizo bagi zako. Lazima wataangalia waone ni nini unaenda nayo. Juu wanaweza sema vitu zao umechukua. Usichanganye na vitu zako. Na kama haijafikia muda wa kwenda nyumbani, juu kuna wenye tunafanyanga kazi nyumba kwa nyumba. Usiweke kwa, si nimewaambia msiweke, msichanganye. Juu ukikaa tuseme ni miezi 2 ama mwezi, kuna wenye tunashinda tu tukizunguka kwa hizi manyumba. Siku yenye utataka kurudi, lazima ataangalia, ama ataangulia kusema umeiba vitu zake, ama si mtu anyamaze. Mkifika kwa ofisi asema ulikuwa umeiba vitu zake. Hakuna venye utaepa, hauna evidence, atasema ulikuwa umeiba. Na hivyo ndio utajiweka kwa mashida. Kumbuka hapa si kwenu, ni wewe, mtetezi wako ni Mungu peke yake. Hawa watu wanasikizana, atakusingizia kitu na itakuwa tu. So usichanganye vitu zako kwa vitu zako. Hizi vitu zao usichanganye kwa vitu zako, weka tu kwa karatasi. Na hiyo karatasi kwenye utaenda nini, tuseme ni kwa ofisi, sorry. Utapepa na hiyo karatasi. Hiyo ndio unapepa nayo use. Venye tu utaenda na hiyo karatasi, unajua obvious wanajua ukiweka vitu kwa hiyo karatasi ya nyeusi, hizo ni za kwenda kutupa. Hiyo ndio wanajua. So hata ukipepa wataangalia waseme hizi maybe yeye ndiye alikuwa amefanya nini, amekupea. Usichanganye. My friend, msichanganye. Hiyo kitu inaletanga shida sana. Ni wengi zimeletea shida. Usichanganye. Halafu tuseme umekaa kaa tu kwa hiyo nyumba, umekosana. Hawa watu ni kama kinyonga, anabadilikia tu kila time, anakubadilikia tu bila kujua. So akikubadilikia bila kujua, kitu itakusaidia ni kufanya nini? Ni kuenda kwa hizi kanisa zao.
Unaenda tu unaingia na viatu, unajua wamama hawakubaliki kuingia ndani. Ingia tu na viatu venye ulikuwa. Ukiingia na viatu venye ulikuwa utakuwa umechukua. So kitu naendelea tu kuwapanga nayo. Hiyo matakataka zao usichanganye kwa vitu zako. Usichanganye kwa vitu zako, zitakuletea shida. Siku yenye utatoka kwa hiyo nyumba, watasema umeiba. Sawa guys. I think your point imeingia. Usichanganye vitu zako na hizi matakataka zao. Juu ni matakataka, juu walikuwa wanataka kutupa. Wanatupa vitu mpya at least ziko tu sawa. Ukiangalia wanasema tu hii inanifaa, but usichanganye. Inaweza ikakuletea shida baadaye. Guys, mkuwe makini sana. Mkuwe makini sana na hawa watu. Hawa ni vinyonga. Hawa ni vinyonga. Wanatuona sisi ni weusi, wanatudharau. Ni vinyonga kabisa. Guys, usijaribu. Guys, sorry. Nawapenda, nazidi kuwapenda sana. Nashukuru kwa sapoti yenu. Nashukuru sana. Mungu awabariki.